Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Angellah Kairuki amepiga marufuku tabia ya baadhi ya watendaji wa serikali kuwa na kampuni binafsi za ujenzi, kwani kufanya hivyo ni kinyume na maadili ya utumishi wa umma, ambapo imekuwa ikisababisha mgongano wa kimaslahi.
Baadhi yenu mnazo kampuni binafsi humu ndani. Wapo ambao wana kampuni binafsi za ujenzi ambao pia walikuwa wakipewa kazi, lakini pia wapo ambao wana kampuni wao wenyewe wanauza vifaa mbalimbali vya kiofisi na vingine katika ukandarasi. Ni vema tukawa macho, Injinia Sefu na wengine, kila mmoja kwa namna yake, tulikemee na kulizuia hili, kwani linakiuka masuala mazima ya maadili ya utumishi wa umma, lakini vile vile linaenda kinyume kabisa na sheria yetu ya utumishi wa umma na ni mgongano wa kimaslahi. Hivi unapokuwa wewe mwenyewe una kampuni ya ujenzi na wewe mwenyewe ndio mkandarasi, huko unasimamia, lakini kwa mlango wa nyuma na wewe mwenyewe una kampuni yako, au wakati huo huo wewe mwenyewe unashiriki katika zabuni za vifaa mbalimbali. Hivi ikitokea kuna changamoto, utaweza kujikemea mwenyewe au utaweza kumkemea mwenzako ambaye ni mtumishi mwenzako ambaye pia anafanya vitendo vya aina hii? Kwa ni vema kwa kweli kwenye eneo hili tukawe wakali. Ni swala ambalo litakuja kuwaingiza katika matatizo pindi mtakapobainika. Tumekuwa tukishuhudia pia mahusiano yasiyoridhisha kwa upande wa wahandisi wetu katika mkoa na wilaya, lakini vile vile kwa upande wa TARURA tumekuwa pia tukiona, utakuta mameneja wengine katika mikoa na watendaji na wilaya wamekuwa hawana mahusiano mazuri, na tumekuwa tukipata malalamiko mengi kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakilalamikia ofisi za TARURA ngazi ya mikoa, na wakati mwingine pia wamekuwa wakilalamikia ofisi za TARURA wilaya. Na inawezekana pia malalamiko mengine yamekuwa yakitoka pia huko huko, wanapata taarifa kutoka baadhi yenu, na hasa wengine mnapofanyiana uchonganishi, fitna na majungu hayatoki mbali, ni huko huko kwenu. Na unakuta wengine ni migogoro ya kimaslahi au wengine migogoro ya kivyeo. Kwa unafikiri ukifanya fitna labda maslahi yao hayo yatahamia kwako, au unafikiri wazifa huo utahamia pia kwako. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kama unastahili kuwa na dhamana na wazifa, kama kweli una vigezo, utaonekana tu, lakini hatuwezi kutafuta vyeo kwa masuala hayo ya kuendelea kuwa na mahusiano yasiyofaa na kupigana majungu.
Bahati Msanjila, TMC News, Dodoma.